Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Kuna jambo kubwa Mungu anaenda kutufundisha siku ya leo kutoka katika kile kitabu cha Yoshua sura ya 7. Nitaanza kusoma ule mstari wa 2 pale ambapo Yoshua baada ya kuvuka katika ule mto Jordan na nchi ya kwanza kabisa ama sehemu ya kwanza waliokuwa akiikabili ni nchi ya Ai, ama ni mahali panaitwa Ai. Na baada ya hapo Joshua akatuma wapelelezi waende wakaipeleleze ile nchi, waende wakaipeleleze ile nchi ya Ai. Na walipoenda kuipeleleza ile nchi, majibu yalikuja mazuri sana, majibu yalikuja mazuri sana, lakini matokeo yakawa mabaya sana. Tunataka tuangalie, tusome. Tukisoma katika kitabu cha Joshua sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 2, Biblia inasema, kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaipeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000-3,000, wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yaani, kwa nitoe tu ufafanuzi kwamba wale wapelelezi ambao Yoshua aliwatuma waende katika ile nchi ya Ai, walipofika pale waliwaona wale watu wa Ai ni watu wachache sana. Walirejesha majibu kwa Yoshua kwamba tunataka kwenda kuwapiga wale, lakini usihangaike kulipeleka jeshi lote. Utawapeleka jeshi kwa ajili ya wale watu wachache. Peleka watu wachache tu waende wakamalize kazi. Ni kazi ndogo sana kuimaliza ile Ai. Basi Joshua akawachukua watu kama 3,000 hivi akawapeleka. Na walipofika kule walipigwa. Israeli walipigwa. Walipopigwa walifuatiwa na kupigwa na watu 36 tu kutoka Ai. Waliwapiga wale jeshi la Israeli la watu karibia 3,000. Pata picha uwiano wa wanajeshi 36 kupiga jeshi kubwa kama la Israeli lenye watu 3,000. Halafu wale watu wakawakimbizia na kuwafuatilia mpaka kuwatoa nje ya mji. Mioyo ya Israeli iliyeyuka sana. Yoshua akaenda akamnung'unikia Mungu, akamwambia Mungu, hii kitu imekuwa ni fedheha kwetu. Iwaje hawa watu 3,000, yani watu 3,000 wa jeshi kubwa kama la Israeli wapigwe na watu 36 tu na kukimbizwa kabisa na kukimbizwa nje ya mji wa Ai. Hii ni fedheha kubwa sana. Sasa ukiendelea kusoma pale kuna vitu muhimu sana tunajifunza. Yoshua akayararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hapo jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia majivu vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hao mto Jordan ili kututia katika mkono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Jordan. Joshua analalamika, anasema inakuwaje unatuleta huku, tumepigwa na watu hawa? Angalia, ni fedheha kubwa, ni bora ungetuacha tusivuke Jordan. Imekuwaje ruhusu tuvuke Jordan? Ile tunavuka tu tayari tunaanza kupigwa. Kumbuka taifa hili linafuatiliwa, na kweli taifa la Israeli lilikuwa linafuatiliwa, linaogopwa toka historia ilivyoandikwa ya maji ya Sham, bahari ya Sham kugawanyika na wao kupita. Hamna mahali ambapo walishindwa.
Mahali popote walipopita walishinda, hakuna vita iliyowaogopesha. Wakaogopwa sana, hata jeshi la Waamori, la Wahiti, la Wahivi waliwaogopa sana. Sasa imekuwaje umeruhusu tumepigwa? Sasa Mungu akasema kitu kimoja cha ajabu sana, kwa sababu Israeli walikuwa wameenda jeshini kwenye vita wakiwa hawana Mungu. Walipoenda wakiwa hawana Mungu, wamefarakana na Mungu kwa dhambi walioitenda, wakajikuta wamepigwa na watu wachache sana, wale watu ambao kwa historia yao ilibidi wapigwe na taifa, ilibidi wapigwe na jeshi la Israeli, watu wachache waende wakamalize kazi huko, lakini walipigwa. Sasa tunaona maandiko yanaeleza, kuna kitu nataka tujifunze hapo. Haijalishi vita yako ni ndogo kiasi gani, lakini kama ukienda peke yako utapigwa. Haijalishi jaribu lako ni dogo kiasi gani, lakini kama utaenda peke yako utaangamizwa. Na ndicho hiyo picha halisi ya ujumbe huo kwa wana wa Israeli, kwamba haijalishi Ai ni wadhaifu kiasi gani, imradi mmeenda peke yenu mmepigwa. Wakaja wakajipanga wakapatana na Mungu. Ukiendelea kusoma hapo, wakaja wakajipanga, walipopata jibu hilo, wakaja wakajipanga wakapatana na Mungu. Walipopatana na Mungu, Mungu akasema hivi, nitaenda na ninyi. Alafu akawapa maelekezo, akawaambia wanajeshi wengine waende wajifiche sehemu, halafu wengine wawafuate lile jeshi la Ai. Watakapolifuata ile jeshi la Ai, lile jeshi la Ai litakuwa na picha ile ile ya vile ambavyo lilipiga ile jeshi la mwanzo. Wataanza kuwafukuzia. Watakapoanza kuwafukuzia lile jeshi la Israeli kama linakimbia, linakimbia, linarudi huko, lile watu wachache wengine waende waizunguke Ai. Kipindi hawa jeshi la Ai linawafukuzia huku, lile jeshi la Israeli jingine liende likachome moto mji wote wa Ai. Na ndivyo ilivyokuwa. Jeshi la Ai linageuka nyuma, linadhani linawafuatisha watu wa Israeli. Lilivyogeuka nyuma linakuta mji wa Ai wote unateketea, na wao wakateketea wote. Angalia, kuna mambo hapo. Baada ya kupatana na Mungu na Mungu kuenda na taifa la Israeli, Mungu aliwapa strategies, aliwapa maelekezo, aliwapa namna ya kwenda kupigana hiyo vita na kuishinda. Nataka niseme na wewe kupitia haya ambayo tumeangalia. Kuna nyakati ambazo unaona vita ni ndogo sana. Ukubwa wa vita ama udogo wa vita haijalishi, lakini hakikisha unaye Mungu katikati yako. Na ndio maana huwa tuna ibada za kuanza siku na Bwana, ili katika hali yoyote utakayoendea kwa siku uwe ni mshindi. Kwa sababu gani? Unaweza ukalidharau jambo dogo na likakuaibisha. Unaweza ukalidharau jambo dogo na likakuangamiza. Lakini ukienda na Bwana, hata kama ni jambo kubwa, we ni mshindi. Mimi sijajua, lakini ninachokijua, unaweza ukawa unapitia mambo mengi sana. Yale mambo wewe ndio unajua umeyashinda ama haujashinda. Lakini siku ya leo nataka uelewe ya kwamba hilo jambo unalolipitia, kama hautaenda na Bwana litakuangamiza. Lakini hilo jambo unalolipitia, kama leo utamruhusu Bwana na kumkaribisha Bwana, hilo jambo utalishinda. Tena ni Bwana atakupa strategies, atakupa njia, atakupa maelekezo ya namna ya kushinda vita yako. Kumbuka, ukubwa wa vita ama udogo wa vita yategemea umeenda na Bwana ama haujaenda na Bwana. Hakuna vita kubwa mbele za Bwana, lakini vita kubwa mbele za Bwana ni vita ndogo sana. Lakini vita ndogo pasipo Bwana ni vita kubwa sana. Kwa hiyo haijalishi unaenda kwenye vita ndogo au unaenda kwenye vita kubwa, ajenda ni kuwa na Bwana. Israeli walichukulia mambo kirahisi sana, wakadhani kwa kuwa ni watu wachache wanaweza wakapambana na wale watu wachache hata kama wamefarakana na Mungu, kitu ambacho hakikuwa sawasawa na wala si kweli. Walidhani ya kwamba kwa kuwa ni watu wachache wanaweza wakawapiga na Mungu akakaa kimya hata kama wamefarakana nao. Mungu hayupo hivyo. Unapofarakana naye, huo una hakika vita ndogo itakuwa kubwa na madhara makubwa. Lakini unapoenda na Bwana, huo una uhakika vita yako kubwa inakuwa ni vita ndogo tena yenye ushindi mkubwa. Mimi nataka nikualike leo, kama ipo vita ambayo umeishindwa kwa muda mrefu, ni vita gani ambayo umeishindwa kwa muda mrefu? Rudi, tengeneza na Mungu leo. Mwite Mungu leo, anza upya na Bwana leo. Anza upya na Bwana.
Utamwona Mungu aliye hai. Nimekuwa nikipokea tena watu kadha wa kadha ambao wanashuhudia kwamba walipoondoka kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana wamepata shida. Kuna watu kama watatu wanne jana wameniambia wanaomba link tena ya ibada za Anza Siku na Bwana, wakiambia tumepata shida mbaya sana baada ya kuondoka. Natamani hawa watu niwaambie washuhudie ni nini kiliwakuta, kwa sababu adui huwa anatafuta kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu ili upigane peke yako, akupige. Anafight kukuondoa kwenye ibada za Anza Siku na Bwana ili uwe peke yako, akupige. Lazima uelewe hila za adui. Lazima ujue adui anataka uende peke yako ili akushughulikie, kwa sababu anajua mara utakapoenda na Bwana kwenye vita iwayo yoyote, wewe ni mshindi. Utakapoenda na Bwana kwenye vita kubwa, wewe unashinda. Vita yako ijapokuwa ni kubwa sana, leo ni siku yako ya ushindi. Nataka tuamshe ushindi katikati ya vita ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu. Mwambie Mungu, ninakuhitaji wewe kwa nguvu mpya. Ndio maombi yetu ya leo. Mungu, ninakuhitaji wewe leo kwa nguvu mpya. Ikiwa kuna mahali nilienda vibaya, ni rehemu, ninakukaribisha wewe kwa nguvu mpya, na utamwona Bwana kwa nguvu mpya leo. Leo utamwona Bwana kwa nguvu mpya. Ipeleke vita yako kubwa kwa Bwana leo. Mwambie Bwana, ninakuja kutengeneza. Yamkini Bwana alimekuwa akikwambia mambo mengi lakini hufanyi, ukafarakana naye, halafu kama unaendelea vita. Yamkini Mungu alikuambia ya kwamba toa sadaka fulani, hujatoa. Kuna binti yangu mmoja wiki hii iliyoisha tulikuwa tuna semina pale Mbutu, alafu ndani yake pale Kigamboni, alafu ndani yake akasukuma kuachilia sadaka fulani hivi maalum sana. Alafu alivyoiachilia sadaka ilikuwa ni vita, haijawahi tokea vita kama ile. Na mapepo yakawa anasema ya kwamba kwa nini umeitoa hiyo sadaka kuharibu mipango yetu? Angalia, yeye anatoa sadaka kwa Mungu, lakini ile sadaka inaenda kuharibu mipango. Hasa tunajiuliza, kinachoharibu mipango ni sadaka? Ni Mungu aliyeipokea hiyo sadaka anaenda kuiharibu mipango ya nguvu za giza, kwa sababu hiyo sadaka Mungu akiipokea ndio inaanza kupiga kelele. Hiyo sadaka Mungu akiiridhia ndio inaanza kupiga kelele. Kwa unakuta kuna watu wengine wanatoa sadaka ambazo Mungu hajaziridhia. Anajua ya kwamba huyu mtoto wangu nimembariki kwa kiwango hiki, lakini anaangalia, je, atanitolea nini? Ni Mungu aliyembariki Kaini, lakini alikuwa anaangalia, Kaini nimembariki, atanitolea nini? Mungu huyo huyo ndiye aliyembariki Abel, akawa anaangalia, je, huyu Abel atanitolea nini? Kwa unakuta unapoenda mbele za Bwana kwa sadaka, unafanikisha kujiambatanisha na Bwana, Mungu anaingilia vita yako. Kwa hiyo unakuta kama umetenda dhambi pia, unapoenda mbele za Bwana huku umetenda dhambi, hiyo vita inakuwa ngumu sana. Rudi mbele za Bwana, omba toba. Kwa kuna mambo mengi kadha wa kadha. Kama Bwana amekuwa akikupa maelekezo na bado huyafuati, usiende kwenye vita, njoo tengeneza na Mungu kwanza. Yamkini Mungu amekuwa akikupa maelekezo kila siku, lakini umekuwa ukishindana naye, lakini huwezi ukashindana na Mungu. Ukishindana na Mungu, adui atapata nafasi. Kwa hiyo nataka mtu mmoja aelewe nini maana yake. Maana yake ni kwamba kama utarudi utengeneze na Bwana kwa njia mbalimbali, Mungu amekusemesha mambo makubwa, lakini ukafarakana naye. Alikwambia acha jambo fulani, lakini hujaliacha. Rudi tengeneza na Bwana leo. Alikwambia toa sadaka fulani, ukagoma kuitoa. Rudi tengeneza na Bwana leo. Alikwambia uishi maisha fulani, umegoma. Rudi kutengeneza na Bwana na leo. Utakaporudi kutengeneza na Bwana, kama Israeli iliporudi kutengeneza na Bwana, Bwana alimrudisha Israeli kwenye vita ile ile na akashinda. Mahali pale pale ambapo pamekuwa ni tanzi kwako, utashinda safari hii. Nataka nianze kuomba na wewe kwa dakika chache, halafu wewe sasa utaingia katika maombi yako, utatengeneza na Bwana, halafu utamuona Bwana. Na mimi nitaomba, ukinialika nitakuja, nitaomba pamoja nawe. Utaniambia kwamba mtumishi wa Mungu, niko kwenye maombi haya na sadaka yangu niliyoitoa ni kwa ajili ya maombi haya. Kama utapenda kunishirikisha kwa namna hiyo, na mimi pia nitaomba na nitaomba kwa ajili yako, na utamshangaa Bwana hiyo vita itakavyoyeyuka mbele yako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru sana Mungu wetu, wewe uliye mwema na mwaminifu sana.
Tunakuja mbele zako kwa toba mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako na tukafarakana na wewe. Mungu uliye hai, tumeona jinsi ambavyo Israeli ilipigwa mbele ya taifa lile la Ai kwa sababu lilitenda dhambi na kufarakana na wewe na likaenda vitani. Mungu uliye hai, tunaomba rehema na neema zako, kama vile ambavyo wana wa Israeli walirudi wakatengeneza na wewe. Mungu uliye hai, tunarudi kutengeneza na wewe. Tunaomba utupe neema machoni pako, uanze upya na sisi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mtoto wako anayenisikia uanze upya na yeye. Mahali ameenda kwenye vita amepigwa, ni wakati amekuja kutengeneza leo. Baba, ninaomba umrejeshe tena pale pale alipopigwa akashinde leo kwa jina la Yesu. Biashara ile ile aliyofeli akafanikiwe leo. Mahali pale pale uchumba ule ule ulioharibika ukatengenezwe leo. Ndoa ile ile yenye machungu ikawe na amani leo. Mahali pale pale palipokuwa pabaya pakawe pazuri leo, kwa maana mtoto wako amerudi kutengeneza na wewe. Baba, ninaomba rehema na neema juu ya mtoto wako anayenisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Sasa kazi ni kwako, yachunguze maisha yako. Angalia ni wapi ambapo umepambana, umepigwa vita, lakini umepigwa. Njoo sasa kwa njia nyingine, njoo kwa ufahamu mwingine, tutengeneze na Bwana alafu uanze upya. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukashika sadaka yako ya matengenezo. Hii ni sadaka hiyo ya matengenezo, sadaka ya matengenezo. Utaiachilia sadaka yako ya matengenezo kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.